Hapana, siwezi kukuruhusu Kobelo, Kobelo, kuna mtu kaleta chakula. Kuna mtu kamletea huyo dogo chakula. Kumbe ndio maana unanizuia mimi kuingia humu ndani, si ndio? Kobelo, usinitolee macho, naomba unijibu. Ni nani huyo kamletea chakula Shemtoe? Vuyo, Vuyo, kwa nini huniamini mimi? Eh? Mzee wako mwenyewe kaniamini, Mfalme Tashi, hadi kuniweka hapa getini. Ananiamini sana yule mzee. Wewe kwa nini huniamini Vuyo? Nimekwambia humo hamna mtu. Hamna mtu kivipi Kobelo? Wakati nasikia kabisa bakuli masufuria yanadondoka huko ndani. Humu kuna mtu kaingia kaleta chakula. Naomba uniambie ni nani? Kwa sababu Karunde nimemwacha msituni. Nimemwacha msituni Karunde. Hajafika huku ndani. Naomba uniambie ni nani mwingine ambaye anathubutu kumletea chakula huyu dogo? Vuyo, mimi nikushauri tu, ni vyema ungerudi msituni huko aliko Karunde. Nenda kaendeleze kumtongoza na kumbembeleza angalau auridhie moyo wako, mapenzi yenu yaendelee kama mwanzo, kuliko kuja kupoteza muda hapa, kwa sababu humu ndani hamna mtu. Mimi nilikuwa nakula chakula humu ndani, umeona? Nilikuwa nakula chakula, sufuria na bakuli na sahani ambayo nilikuwa natumia kulia chakula nimeviacha humu ndani, na hili gereza limesheheni panya kede kede. Huenda ni panya tu hawa wamedondosha sufuria na bakuli. Mimi najua kuna mtu kaleta chakula humo ndani. Acha kuniongopea Kobelo. Kuna mtu kaleta chakula lakini si Karunde. Kwa sababu sio Karunde. Okay, anyway, acha nipotezee. Lakini nikuombe kitu kimoja. Mimi nitarudi baadaye. Naomba unipe nafasi niingie. Nina mazungumzo kidogo, japo kidogo, na huyo dogo. Hapo ni sawa Vuyo. Wewe njoo baadaye umuone dogo, utaongea naye, wala hamna wasiwasi. Lakini sasa hivi sio kweli bwana. Sasa hizi bado mchana sana kweupe, watu wanaona. Na mimi sijaruhusiwa hapa kumruhusu mtu yoyote kuingia humu ndani. Ondoka Vuyo. Nenda kafanye shughuli zako, baadaye utarudi. Na humu ndani hamna mtu yoyote yule. Na wala mimi sitapendezwa kama utaenda kumwambia mfalme kwamba umesikia ishara zozote za mtu huku ndani, sijui anampa chakula, sijui nani. Hamna mtu humo.
Malkia, nadhani huu ndio muda sahihi wa kunitoa hapa kwa sababu sioni maana ya kuendelea kubaki hapa Shelo. Nataka nitoke hapa ili tujinafasi vizuri. Si unaona mwenyewe hata malavidavi tunayafanya kwa kustuka stuka, hatuna amani, uhuru umekuwa mdogo, hatuenjoy vizuri mapenzi yetu. Mimi nilikuwa naomba ufanye mchakato nitoke hapa unitafutie chimbo lingine. Hilo ndo ninaloliwaza akilini mwangu kijana. Mimi mwenyewe nimechoka kujibanabana kwa sababu kila siku najibana, napiga tako mbili, maana unasikia huko nje chekele, mara masauti manini yananikera, yananikata kabisa upwepwe. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana nikutoe hata leo hii, lakini lazima twende taratibu taratibu, kwa sababu huu mpango sitaki hata mfalme ajue kwamba mimi ndo nafanya huu mpango, nafanya haya machekele. Akijua tu basi hiyo kesi mimi sitaiweza. Kwa hiyo nakuomba kijana, kuwa mpole, mimi nitalifanya hili taratibu. Itakuwa lini sasa? Kwa sababu wiki ya pili hii mfalme anavyokuja hapa ananikuta sijui anasema sijui mwenyewe nachushula ushuzi mzito ambaazi sijui na uwele, halafu ananiona bado na hema niko vizuri, atashtuka kwamba mimi napata chakula naishi maisha mazuri hapa Shelo. Ataniua, atanichoma hata moto au ataninyonga. Ni heri tufanye mapema niondoke hapa, nitoroshe. Okay, sawa, nimekuelewa kijana. Nipe siku ya leo na kesho, mimi nitakuwa nishaweka mipango yangu vizuri kabisa. Security guard eh? Sadakta, sadakta kabisa. Sasa nimewaita hapa kama mmiliki bosi wa kampuni hii. Sahauni kabisa kuhusu Athmani Kwicho. Athmani Kwicho alikuwa ni shushushu tu mmoja ambaye alihongwa hii kampuni na mimi toka mwaka 2005. Hilo haliwahusu. Nilichowaitia hapa ni kwamba nataka niwape mission nyingine mpya ya kurudi tena kule kule Sadakta, mji wa siri.
Mji wa siri.
Muende kule kwenda Hapana, si kwenda kufuata majivu ya Shemtoi.
kuchukua majivu.
Shemtoi hana thamani yoyote kwenye hii kampuni. Sidhani kama kuna haja ya kuendelea kumfuatilia. Shemtoi ni kama sisimizi tu katika hii kampuni. Nataka muende kule mkamchukue mwanaume wa ndoto zangu, jana mume lenye mashavu kama mikate ya Azam, Abujubuju, mkamchukue huyo kijana.
Abujubuju, Abujubuju ndo nani mwanangu? Ah, we nawe unajizima data. Si ndo yule Avata alopiga naye picha, we uoni mishavu ile kama mikate ya Azam? Ndo Abujubuju mwenyewe huyo ambaye twatakiwa twende kumchukua.
Vipi, kuna swali, dukuduku au pingamizi?
Hakuna pingamizi bosi, tuko tayari kwa kazi na tunakuahidi tutamleta hapa akiwa mzima kabisa wa afya.
Hakuna hapo kunyoka.
Na sio mzima tu, hakikisheni anakuja hapa hana hata mchubuko. Hakikisheni mnamshika vizuri kwa kumbembeleza. Yule ndiyo bosi wa hii kampuni ujue. Mkileta upuuzi kazi hamna.
Kobelo, mimi nadhani kijana atakuwa tayari kashakufa, na kama hajafa basi najua yuko kwenye hatua za mwisho kabisa za kukata roho, kwa sababu kwa namna yoyote ile mtu hawezi kutoboa wiki mbili bila kula, bila maji. Naomba niingie nikamuone.
Afande, nileteni biliani basi. Lete biliani hiyo.
Hebu sikiliza Kwicho, sikiliza.
Lete biliani.
Heshima zote nilizokuwa nakupa, nilikuwa nakupa kama wewe ni CEO wa kampuni kubwa maarufu hapa mjini, lakini kumbe wewe ni kibenteni, takataka, mbuzi kama mbuzi wengine. Siwezi kumaliza heshima zangu bure kumpa mtu heshima, mtu ambaye hana thamani katika maisha yangu. Mimi nikajua labda nitaokota, maisha yangu yatabadilika ghafla, kwa sababu tayari nimeokota kesi ya mtu mkubwa mwenye hela zake anayemiliki kampuni kubwa mjini. Kumbe ni takataka, umehongwa kampuni na Bikachala. Yaani ningejua hilo toka mwanzo, nisingehangaika hata kwenda kule kwa Mzee Zumbe kukusaidia. Wewe ungezikwa tu mzima mzima.
Ah, Kombo, usiseme hivyo.
Ndio ukweli huo.
Bwana, usiseme hivyo.
Ndio nakwambia.
Usiseme hivyo.
Ndio nakwambia.
Walahi usiseme hivyo.
Ndio nakwambia.
Kombo, sikiliza nikwambie. Maisha hubadilika. Na sisi ni wanaume twalijua hilo. Leo nimekuwa maskini lakini jana nilikuwa tajiri. Na haya yote ningeyajua kwamba angetokea. Mie pesa zote za kamisheni, malupulupu, ningefanya wizi mkubwa kwenye ile kampuni. Angalau tu nijue kwamba ile kampuni si yangu. Lakini mie yule mwanamke nilimpenda na niliona kabisa kwamba chake changu, changu chake. Ndio maana mie nilikuwa naishi pale, hata naishi tu kwa kujiachia, wala sijali kwamba kesho nitakuja kuondoka pale sina kitu. Nimeondoka kwenye kampuni sina hata mia.
Kuanzia sasa hivi hapa na kudisrespect. Sijui kwenye vikao vya wanaume huhudhurii wewe jamaa. Yaani nakuvunja heshima zote na kuvua heshima zangu zote nilizokupa. We ni mpuuzi mwenda wazimu tu. Na yani nilikuwa na mpango wa kuigaragaja hii kesi kwa namna yoyote ile.
Wacha we.
Angalau kama hata kama ungepewa adhabu iwe tu ni ya kifungo cha siku kadhaa na kutoka nje kuwa huru. Lakini nitashinikiza hii kesi, wewe unyongwe, upewe adhabu ya kunyongwa. Huna thamani.
Usiseme hivyo.
Ndio nakwambia.
Usiseme hivyo.
Ndio nakwambia.
Usiseme hivyo.
Ndio nishakwambia hivyo tena. I say, we nani?
Bikachala hapa mwana msolopolo kwa ganzi.
Tajiri.
Ndiyo.
Okay, nakuja tajiri.
Mwambie aingie ndani kanifuata mie huyo.
We, tulia, tulia.
Nataka kumuona huyo.
Unataka kumuona huyu bwana?
Kuita nataka kuonana naye niongee naye kidogo.
Okay, sawa, ngoja nije nikufungulie.
Eti nasema nipe kidogo demu wangu mtamu. Ai, mke wa mfalme Tashi mtamu. Ah, na Karunde mtamu. Nasema nipe kidogo bebi wangu mtamu. Ai, mke wa mfalme Tashi mtamu. Aya mama we, huyo nani mtamu? Mke Malikia, mkewe wa mfalme Tashi mtamu. Ai, Karunde naye mtamu. Nasema nipe kidogo bebi wangu mtamu. Nani? Mimi nasema nishamisi kuimba sasa. Hapa tulimfanye mpango niondoke zangu. Eti nasema nipe kidogo mfalme Tashi, mfalme Tashi tena. Mke wa mfalme Tashi mtamu, ila sio mbaya hata nikisema mfalme Tashi mtamu. Na Vuyo naye mtamu. Mke wa mfalme Tashi mtamu.
Wewe.
Kujilegeza sasa ndo siwezi.
Siamini macho yangu. Kijana ambaye nategemea kumkuta nzi wanazagaazagaa tu katika matundu yake ya mwili, leo hii namkuta anaimba singeli. Yaani yupo kabisa anaimba, hana hili wala lile. Wanakuzingatia eh? Ni nani anakuzingatia we kijana? Nimekuuliza swali dogo, naomba unijibu. Ni nani anakuzingatia?
Tatizo sijakuelewa shishi, eti shishi tena. Tashi, sijakuelewa. Unasema anayenizingatia kwenye engo gani yani?
Namaanisha kwamba ni nani anayekupa chakula? Kwa sababu Nimekupa adhabu ya kutokula hadi ufe. Wiki mbili sasa zimepita bila kula wala kunywa, lakini cha kushangaza nikija hapa juzi kati ile nimekuja nakuta unatushula ushuzi mzito tu wa mtu ambaye ameshiba vizuri kabisa. Leo nimekuja siku ambayo nilitegemea kabisa nitakuta tayari ushakufa, eti unaimba singeli tena una furaha isiyokuwa na kifani. Ni nani anakupa chakula wewe?
Mimi hakuna mtu aliyenipa chakula.
Acha kunifanya mtoto mdogo wewe. Mimi ni mtu mzima. Sasa kama hakuna anayekupa chakula, unakula nini wewe hadi unakuwa na nguvu za kuimba singeli?
Bwana, mimi hakuna mtu anayenipa chakula. Labda kama hivi afya, unaona na afya, basi nitakuwa labda nakula damu ya Yesu. Yesu Kristo aliye hai ndo ananilinda. Muombe adui yako aishi miaka mingi, ili unapofanikiwa ajionee kwa macho.
Siamini, haiwezekani kabisa. Wiki mbili ndio wiki mbili, hata kama unalindwa na damu ya Yesu, lakini sio kwa wiki mbili. Wewe kuna mtu anakuletea chakula, tena ni asubuhi na mchana, analeta chakula kila siku hapa.
Muombe adui yako aishi siku nyingi, ili unapofanikiwa ajionee kwa macho. Yaani mimi nakuombea Tashi uishi miaka kenda na kenda, ili siku ninavyokuwa nafanikiwa ujionee kwa macho. Moja ya mafanikio yangu niliyoyapata nikiwa hapa gerezani ni haya ya kukaa na njaa wiki mbili, alafu bado nimenenepa. Yaani nakaa na njaa lakini bado nanenepa. Imagine.
Sawa, tufanye hii adhabu imeshindikana kwako. Wewe ni mjanja zaidi yangu, na najua kuna mtu alikuwa anakulisha, anakupa shavu, ananiona mimi mjinga mwenda wazimu, yani wananiona mimi ni mfalme mwehu ambaye sina akili timamu. Sawa, nitakupa adhabu nyingine ya kunyongwa hadharani mbele ya umati. Halafu huyo ambaye alikuwa anakupa chakula lazima nimjue, atajumuika pamoja nawe katika adhabu hiyo.
Muombe adui yako aishi siku nyingi, ili unapofanikiwa ajione kwa macho. Muombe adui yako aishi siku nyingi, ili unapofanikiwa ajione kwa macho. Aisha, hizi siku, yaani leo ndo siku sasa ya kutoroka hii. Nikifanya uzembe tu basi ili libabu linaninyongotola, kwa sababu tayari tumelifanyia unyangi ndo kutosha.
Kobelo, nilikuamini sana kijana, lakini umeshindwa kufanya kazi kwa weledi. Sio mwaminifu, ni mjinga mzembe, umejaza mashavu tu kama kishundu cha mbilikimo. Kijana kila siku anapewa chakula huyu. Kila siku anakula huyu. Ana nguvu, ana afya, amenenepa, hajadhoofika hata seruthi. Na huyu mtu anapewa chakula kila siku, wewe huko hapa hapa getini. Na kama walikuwa wanafanikiwa kuingia watu humu kila siku analeta chakula, maana yake kwenye njama hiyo wewe upo. Sasa nimebadilisha adhabu kwa yule kijana. Nitamnyonga soon, atanyongwa, lakini kwenye adhabu hiyo na wewe upo.
Mtukufu mfalme, mimi lakini sina makosa wala sijadiriki kumpa chakula huyo mfungwa.
Kinachofanya nikupe adhabu Kobelo, sio kwamba umediriki kumpa chakula yule kijana, lakini umekuwa mlinzi bwabwa pila kupitiliza na haujui majukumu yako kabisa. Halafu sio mwaminifu kwa mtukufu wako mfalme. Siku zote ulikuwa unanificha mtu ambaye anaingia humu ndani na kumpa chakula yule kijana. Ulikuwa umenificha hadi leo hii nakuja kujua mwenyewe kwamba kijana anakula kila siku. Mzembe mkubwa wewe. Sasa utapata adhabu hii na itakuwa fundisho kwa watu wote.
Mtukufu mfalme, naomba unisamee maisha yangu.
Haiwezekani.
Niko tayari kumtaja aliyekuwa analeta chakula.
Haina haja tena, utabeba msalaba wake.
Bi Kachala kipenzi changu, nimepata matatizo kweli nyie. Mnashindwa kukimbia haraka haraka. Mko nale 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 kiasi kwamba mie toka asubuhi hapa sijala chochote kile. Mnashindwa hata kuniletea mkate. Wewe ni mwanaume lakini na sifa moja ya mwanaume shupavu ni kukaza mshono. Mbona nimekaza Bi Kachala, tena nimeanzia kukaza kule kwa mzee Zumbe. Wamenifungia katika kichumba kidogo hivi, chanuka mkojo, kinyesi, kila kitu, makolokolo yote ya ajabu ajabu. Bahati nzuri kawahi afande kuja kunisaidia, nimetoka. Sasa nimeletwa hapa toka asubuhi, nguo zangu mmepokonywa, baridi lanipiga, unashindwa hata kuja kunipa joto Bi Kachala. Hujaleta chochote chakula. Mimi sijakuletea chochote chakula, na wala kampuni tena haina mpango na wewe Kwicho. Nilichokileta kwako ni taarifa tu kwamba kampuni tayari ishakutema, imekufyatua mzima mzima, Wewe utajua mwenyewe namna ya kuendesha hii kesi. Umefungwa whatever, wamekuhukumu kifo whatever the case, lakini kampuni inajitoa rasmi kushughulikia mambo yako. Vivi tuweke pembeni kampuni Bi Kachala, lakini mimi na wewe ni wapenzi na mie bado nakupenda sana mpenzi wangu. Ni vipi tena kampuni? Kampuni sawa, kampuni imenitoa, wewe nawe unanitoa eh? Wewe si umeniteua mwenyewe niwe CEO katika ile kampuni. Kwani kampuni ya nani Kwicho?
Ya kwako.
Sasa kama kampuni ya kwangu, maana yake na mimi pia nimekutoa. Kampuni imekutoa na mimi pia nimekutoa katika akili yangu, katika moyo wangu. Sina mawazo na wewe tena, wala sina ratiba na wewe.
Yala.
Utajitegemea mwenyewe kwenye kesi zako, na pia usihusishe kampuni kivyovyote vile katika kesi yako hii. Hivi unanielewa? Mimi sikutaki Kwicho.
Nakutaka mie.
Na sijui tu ni kitu gani ambacho kili nasibu nikakuingiza kwenye moyo wangu wewe mwanaume sura mbaya, sura imebinuka kama mgongo wa kangaroo. Sikutaki baba we. Nimekuja kukuambia kabisa kwamba usije ukaihusisha kampuni yangu kwenye kesi yako. Na CEO mpya atakuja kesho au kesho kutwa kwenye ile kampuni, atatambulishwa na kampuni itaendelea kufanya kazi kama kawaida.
Kwa heri.
Asa mshahara wangu.
Mshahara wako mbunga uliokuwa unakula.
Mbungo vipi?
Mbunga.
Mbungo sijala.
Umekula.
Sijala mbungo mie.
Utajibeba.
Nimejichanganya. Yaani hapa nitaenda kunyongwa kwa sababu ya ujinga na upumbavu wangu mimi mwenyewe. Yaani nashindwa kumwanika Malikia. Malikia ameniingiza kwenye matatizo makubwa sasa.
Abujubuju.
Nani ananiita?
Abujubuju.
Hilo jina si ndo alikuwa ananiita yule mama Abujubuju.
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 Abujubuju, we nani? Njoo huku. Nyie wakina nani? Si mashemeji zako, mie naitwa Ngunga. Na mimi naitwa Kitundu Black America ndevu mbili Kipalangoto. We are come from Universal Allied Security Company ambayo bosi wetu anaitwa Bi Kachala, mama malaya kupitiliza katika ulimwengu. Katutuma katika mji wa siri, katupa ramani, akatuambia tufike hadi hapa kwenye pointi hii tuliofika. Tutamkuta Abujubuju. Tunatumaini wewe ndiye Abujubuju aliyetutuma kwako Bi Kachala. Ya, ni mimi naitwa Kobelo.
Sie twamtaka Abujubuju.
Sio wewe kumbe.
Abujubuju hilo alinipa yeye, ila mimi jina langu kabisa huku naitwa Kobelo. Sio yeye huyu, anajiblandi. Samahani bwana Kobelo, sisi tumetumwa kwa Abujubuju. Tumeambiwa tumchukue Abujubuju twende naye mjini kwenye kampuni ya Bi Kachala akawe CEO, wala si Kobelo. Kwa hiyo tunakuomba mjomba, tuonyeshe Abujubuju yuko wapi. Abujubuju ndio mimi wajomba.
Wewe si Kobelo.
Sio wewe bwana.
Ndio mimi, hilo jina kanipa Bi Kachala. Hakuna Abujubuju mwingine kwenye huu mji wa siri, ni mimi tu peke yangu. Jina langu halisi nililopewa na wazazi ni Kobelo, lakini alilonipa Bi Kachala ni Abujubuju.
Unajiblandi wewe.
Unajiblandi wewe.
Sijiblandi wajomba, naomba mnisaidie. Hata hivyo nimepewa adhabu ya kunyongwa. Nyie mmekuja kama msaada, tuondoke wote pamoja ili mnitoe kwenye hii adhabu.
Tunamtaka
Abujubuju yupo
Na ndugu
Abujubuju.
wapi?
yenu pia yuko humu ndani, kama vipi tumchukue tuondoke naye?
Bana, tunamtaka Abujubuju wewe.
Hatuna shida naye huyo, sisi Abujubuju.
Ndio mimi.
Sio wewe.
Hakuna.